Naitwa Jessica Kawegere, ni muuguzi mkuu katika taasisi ya saratani ya Ocean Road. Kama tunavyoona hawa ndugu zetu kutoka NSSF wamekuja leo kwa ajili ya kuwaona wagonjwa wetu na kuwaletea zawadi. Kwa hiyo kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji pamoja na wafanyakazi wote wa taasisi ya saratani ya Ocean Road, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa NSSF kwa kufikiria kwanza na kujitolea kuleta vifaa ambavyo mtaviona hapo tutakavyokabidhiana baadaye. Na vitu kwa kweli tunapenda kutoa shukrani sana kwa sababu uhitaji ulikuwepo, pamoja na kwamba serikali yetu ya awamu ya tano inajitahidi kutoa kila kitu, matibabu, tiba ya mionzi, tiba kemia, lakini bado kuna uhitaji mwingine ambao tunatakiwa jamii tusaidiane. Kwa hiyo kama hivi wenzetu walivyojitolea leo, ndio unaona kwamba wamekuja kutuletea hizo zawadi kwa kuona wagonjwa. Na kama mnavyoelewa kwamba taasisi ya saratani Ocean Road inapokea wagonjwa wengi kutoka mikoani. Kwa hiyo wagonjwa wengi hapa Dar es Salaam wanakuwa hawana ndugu zao. Kwa hiyo kama mnavyoona, kwa kweli hivi vitu vingi vitatusaidia na wenyewe kwa ajili ya kuwapatia huduma.
Sasa mpaka sasa wangapi wamejitokeza?
Kwa siku hii ya leo wameshakuja kama vikundi, kama hiki ni kikundi cha 4 kwa siku ya leo. Na kuna kingine ambacho kimeshaniambia kwamba kimefika ni kikundi cha 5. Ndio.
Kwa hiyo mambo mazuri.
Tunamshukuru Mungu.
Lulu Mengele, meneja kiongozi mahusiano na elimu kwa umma, Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF. Dhumuni kubwa la Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii kuja pamoja na majukumu yake ya msingi ambayo NSSF baada ya mabadiliko ya sheria yaliyofanyika mwaka 2018, tuna majukumu makuu ya msingi manne: kuandikisha wanachama kutoka sekta binafsi na sekta isiyokuwa rasmi. Pia jukumu letu la pili kukusanya michango, kuwekeza na kulipa mafao kwa wanachama wetu. Lakini pia pamoja na hayo majukumu makuu ya msingi ya shirika, sisi NSSF tunatambua mahitaji ya jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii linatoa msaada kwenye jamii kulingana na sera ya udhamini na uchangiaji. Kwa hiyo leo hii tumekuja hapa baadhi ya wanawake wa NSSF ili kuweza kuungana na wagonjwa. Kama tunavyojua kabisa kwamba watu wote sisi hapa tumetokana na mama. Kwa hiyo tunapokuwa tunaelekea katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani, sisi NSSF tumeona ni vema tuje kuangalia wagonjwa wa hospitali hii ya Ocean Road na tumewaletea msaada kutokana na yale mahitaji yao. Kwa hiyo tuko hapa, lakini NSSF tunaendelea kuunga mkono juhudi ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, ambapo wamefanya kazi kubwa sana kwenye sekta ya afya. Kama tunavyojua hospitali, vituo vya afya, lakini pia vile vile vifaa tiba pamoja na madawa mbalimbali.